Kwa majina naitwa Dr. Felista Stanislaus Rushimabaizi, ni mratibu wa huduma za kifua kikuu na ukoma upande wa Morogoro Manispaa.
Leo ni siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani. Kwa hapa Morogoro nyie mmeadhimishaje?
Kwa hapa Morogoro hususan upande wa manispaa, maana naongelea upande wa manispaa kwa sababu ni eneo ambalo mimi ninaliratibu. Kwa upande wetu hapa sisi manispaa tumeazimisha siku hii kwa kufanya shughuli au kazi mbalimbali ambazo moja kwa moja zilikuwa zinatupelekea ili kuweza kuongeza uibuaji wa wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kuna shughuli ambazo tumezifanya mbalimbali na shughuli hizo hatujazifanya leo tu. Tumeanza tangu tarehe 21 ambayo ilikuwa ni Jumatatu ya wiki hii. Kwa tangu tarehe 21, 22 mpaka leo tarehe 24 tumekuwa tukifanya shughuli hizo. Na shughuli ambazo tumezifanya katika kipindi hiki cha siku tatu na leo ya nne, siku ya kilele, ilikuwa ni pamoja na kuongeza uelewa kwa jamii kuhusiana na swala zima la ugonjwa huu wa kifua kikuu katika jamii yetu tunayoishi, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali. Tuliweza kupita kwenye baadhi ya vyombo vya habari tukatoa elimu, lakini pia tulizunguka kwenye maeneo yale ambayo ni tunaweza tukasema kwamba kwa sababu kwenye TB huwa kuna mazingira fulani ambayo ni hatarishi ambayo inaweza kumpelekea mtu kupata maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yana misongamano tulijitahidi kuweza kupita ili kuweza kutoa elimu. Tulitoa elimu na tuliwapa watu nafasi ya kuweza kuchunguzwa, kuwadodosa wale waliokuwa na dalili walipata kuweza kupimwa, na wale ambao walikutwa na maambukizi basi walianzishiwa matibabu. Lakini pia kitu kingine ambacho tuliweza kufanya ni katika vituo vyetu vya kutolea huduma, ambapo tulijitahidi kuhakikisha kwamba taarifa zilitolewa katika vituo husika na kuhamasisha basi watoa huduma wahakikishe kwamba wateja wote ambao watakuwa wanapita katika vituo vya kutolea huduma katika kipindi hiki basi waweze kupatiwa huduma ya kudodoswa kama wana viashiria vya kifua kikuu, na wale basi ambao watakuwa walikutwa na viashiria hivyo au dalili hizo za kifua kikuu basi waliweza kupatiwa nafasi ya kuweza kupimwa maambukizi ya kifua kikuu. Kwa ngazi ya vituo vya kutolea huduma, hayo ndio yaliyoweza kufanyika. Kitaalamu tunaita ni intensive case finding au active case finding, kwamba kila anayeingia amekuja na tatizo lolote, lakini hakikisha kwamba umemuuliza kama hana dalili za kifua kikuu. Kwa hiyo wale ambao walikutwa na dalili zile waliweza kupatiwa huduma ya upimaji. Na kitu kingine ambacho tuliweza kukifanya kama sehemu ya kuazimisha ni katika wale ambao tunao wateja wetu ambao tunao au tumewagundua kuwa na maambukizi ya kifua kikuu, hatukuishia kuwatibu au kuwahudumia wao peke yao. Tulikusanya zile taarifa zao na kuweza kupita katika familia zao. Katika wale ambao wamekutwa na maambukizi, tuliweza kutembelea katika familia zao kuangalia na kujiridhisha na kufanya uchunguzi na kuwadodosa na kufanya uchunguzi kama wana dalili za kifua kikuu, kwa sababu tunajua kifua kikuu kinaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa hivyo kama kuna mmoja ambaye ametoka kwenye familia X ana maambukizi ya kifua kikuu, huyu mtu mmoja ana hatari ya kuweza kuambukiza pia wale ambao wamebaki pale nyumbani, lakini pia na watu wale ambao wanakutana nao. Kwa hiyo tuliweza kuchukua initiatives hiyo ya kupita kwenye familia hizo na kuweza kuwadodosa wanafamilia ambao kuna mgonjwa wa kifua kikuu.
Kwa faida ya msikilizaji, kabla hatujaendelea mbele, ungeweza kufafanulia kidogo kuhusiana na ugonjwa wa kifua kikuu au TB ni nini?
Ugonjwa wa kifua kikuu au kwa kitaalamu wanaita tuberculosis ni ugonjwa sugu ambao unaenezwa au unasababishwa na vimelea vya bakteria aina ya Mycobacterium tuberculosis.
Takwimu za wagonjwa wa TB kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Mama Samia zipo vipi kwa halmashauri ya mkoa wa Morogoro, lakini vile vile kwa kituo hiki cha Sabasaba?
Okay, tukichukua takwimu za mwaka uliopita kwa maana ya mwaka 2021 kwa manispaa ya Morogoro, ndani ya mwaka mzima watu ambao walikutwa na maambukizi katika kipindi hicho cha mwaka 2020 walikuwa ni jumla ya watu 884 ndani ya mwaka mzima kwa manispaa ya Morogoro. Lakini tukija kwenye kituo kimoja hapo ambacho ni Sabasaba, kati ya hao 884 katika kituo cha Sabasaba kulikuwa na wateja 224, takribani robo ya wateja wote ambao Waligundulika ndani ya manispaa, walitokea katika kituo cha afya Sabasaba.
Kwa takwimu hiyo hapo, tukilinganisha na miaka ya nyuma, wagonjwa wa TB wanazidi kupungua au wanazidi kuongezeka?
Kulingana na takwimu tulizonazo ni kwamba idadi ya wagonjwa ambao wanaibuliwa kuwa na kifua kikuu inaongezeka. Kwa sababu kwa mwaka wa uliopita kabla ya 2021 tulikuwa tuna wateja walikuwa 864, lakini kwa mwaka jana tulikuwa tuna 884, na mwaka wa nyuma zaidi, yani takwimu ukianza kuifuatilia nyuma kwa nyuma unaona kwamba takwimu zinaenda zinafanyaje? Zinaongezeka. Na hii inatuonyesha kwamba bado kwenye jamii bado tuna tatizo kubwa. Kwa hiyo bado kuna juhudi kubwa zaidi ambayo bado inahitajika kufanyika ili kuweza kukata huu mnyororo wa maambukizi. Tunataka inapofika mwaka 2030, 2030 tuweze kuwa tumetokomeza ugonjwa wa kifua kikuu. Na hii ni dira ya nini? Ya taifa. Kwa hiyo mapambano yanaendelea na elimu zinaendelea kutolewa.
Kuna uhusiano gani kati ya kifua kikuu au TB na virusi vya ukimwi? Kumekuwa na hii hali kwamba mtu akiwa na VVU, TB vile vile inamshambulia. Kuna uhusiano gani kati ya magonjwa haya mawili?
Uhusiano uliopo kati ya maambukizi ya kifua kikuu na ukimwi ni kama yafuatavyo. Mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na kama anakuwa hajaanza matibabu ya kufubaza vile virusi vya ukimwi ambavyo viko katika mwili wake, kinga yake ya mwili inakuwa imeshuka. Kama ana maambukizi ya VVU lakini pia hajaanza nini? Hajaanza matibabu, huyu mtu kiasi kikubwa kinga yake ya mwili inakuwa iko chini. Na kama kinga iko chini, tunajua kabisa kinachotuzuia tusiweze kupata maambukizi ya maradhi tofauti tofauti, ya magonjwa tofauti tofauti, ni zile kinga za mwili ambazo tunazo, tumezaliwa nazo katika mwili wetu. Sasa kama hizi kinga kwa namna moja au nyingine zinakuwa zimeteteleka na kushuka, inaruhusu, yani ni kama vile mlango, yani unajua kwamba ukiwa na labda una nyumba yako wakati wa usiku labda unafunga mlango wezi wasiweze kuingia. Lakini sasa kwa upande wa VVU ina maana kama vile geti la nyumba na milango inakuwa imefanyaje? Imefunguliwa. Kwa hiyo adui yoyote anaweza kufanyaje? Akaingia. Ndio scenario iliyopo baina ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ikiwemo TB, kwamba mgonjwa mwenye virusi vya ukimwi kinga yake na ambaye hajaanza matibabu, kinga yake ina tabia ya kushuka, na kama inakuwa imeshuka ina maana inaruhusu magonjwa nyemelezi kuweza kuingia. Na gonjwa nyemelezi ambalo ni kubwa zaidi, ambalo huwa ni lenyewe yani ni mara nyingi linajitokeza kwa haraka zaidi ni kifua kikuu. Kwa hiyo ile hali ya kinga kuwa chini inaruhusu maambukizi kuingia ndani ya mwili na kifua kikuu kikiwemo. Kwa hiyo huo ndio uhusiano uliopo. Lakini pia si wateja wote au si wagonjwa wote ambao wana kifua kikuu wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Haiko hivyo. Kuna wengine ambao wanapata maambukizi ya kifua kikuu lakini hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni 10% katika watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, 10% wataweza kupata maambukizi ya nini? Ya kifua kikuu. Kwa hiyo sio wote ambao watakuwa na maambukizi ya kifua kikuu au wenye HIV watapata kifua kikuu. Lakini pia takwimu zinatuonyesha kwamba kuna wengine ambao wanapata maambukizi ya kifua kikuu. Mtu yeyote kwanza anaweza kupata maambukizi ya kifua kikuu. Usije ukaona kwamba kuna mtu fulani X au jirani yako au rafiki yako au jamaa amepata kifua kikuu ukasema kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hapana. Kuna factors nyingine ambazo pia zinafanyaje, zina contribute kwamba mtu X aweze kufanyaje, aweze kupata maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hiyo kuna mazingira, kuna vihatarishi pamoja na maradhi mengine ikiwemo mfano kama mtu ambaye ana maradhi sugu mengine, mfano kama ya kisukari, wagonjwa wenye pressure, wagonjwa wenye kansa, hawa wako kwenye hatari ya kuweza kupata nini? Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia watu wenye lishe duni, wazee, watoto chini ya miaka 5, wamama wajawazito. Kuna kundi fulani ambao wakiwa na kwa namna moja au nyingine kinga zao za mwili zikishuka kulingana na magonjwa au na hali fulani, anaweza kupata maambukizi. Ni ugonjwa wa kuambukiza. Na ugonjwa huu, njia ambazo kifua kikuu kinaenezwa kwa njia ya hewa. Hii ndio njia kuu ambayo inasababisha maambukizi yaweze kuenea, kwa maana ya kwamba ni njia ya hewa kutoka kwa mtu ambaye ana maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi, na si njia nyingineyo. Kwa hiyo ugonjwa wa kifua kikuu hatuwezi kupata labda kwa kula pamoja au kugusana, vitu kama hivyo, lakini ataupata mtu kwa njia ya hewa pale mtu huyu ambaye anakuwa na vimelea vya kifua kikuu akikohoa, akipiga chafya au hata akicheka.
Ile hali yote ambayo inasababisha vitu kuweza kutoka mdomoni kwa kasi na kuingia hewani inaweza ikasababisha vimelea vikaenea hewani, na mtu yoyote ambaye yuko karibu katika mazingira yale akivuta ile hewa, basi anaweza kuwa katika hatari ya kuweza kupata maambukizi ya kifua kikuu.
Mgonjwa wa kifua kikuu asipopata matibabu, madhara yake huwa yapoje?
Kwa kawaida ugonjwa wa kifua kikuu mtu asipopata matibabu yafuatayo yanaweza kampata. Kwanza, hali yake kiafya itadhoofika. Mwili utakuwa unadhoofika kadri siku zinavyoenda. Labda kama atakuwa na shughuli zake labda ambazo anajishughulisha kila siku, labda anafanya kazi, inaweza ikafikia hatua akashindwa kufanya shughuli zake. Ikishafikia hatua kama hiyo, ina maana hata uchumi wa mtu binafsi unakuwa unafanyaje? Unaathirika. Kama ni baba wa familia atashindwa kuweza kuihudumia familia yake kwa sababu uchumi utaathirika. Hata kama ni mama atashindwa kuhudumia hata pale nyumbani, hata kama mfano kama labda ni mama wa nyumbani, atashindwa kuwahudumia kulingana na afya yake kuendelea kufanyaje? Kudhoofika. Na hivyo kipato cha familia kitazidi kushuka, na mtu huyu mwisho wa siku kabisa akishindwa kabisa, kama hatapata matibabu kabisa, ana hatari, yuko kwenye hatari ya kuweza kupoteza maisha yake.
Kutokana na kwamba ugonjwa huu ni wa kuambukiza na unaambukizwa kwa njia ya hewa, ni namna gani basi mtu anaweza akaishi na mgonjwa mwenye ugonjwa wa kifua kikuu na asipate?
Okay, njia ya kwanza kuu ya kuzuia maambukizi ya kifua kikuu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwanza tunawashauri au tunawahamasisha watu wote ambao watajikuta na dalili hizi na wakaenda hospitali wakagundulika kuwa na kifua kikuu, basi waanze matibabu mapema, kwa sababu utakapoanza matibabu mapema, vimelea vya kifua kikuu ndani ya mwili wako vitapungua, na ndani ya wiki 2 huyu mtu atakuwa hana uwezo wa kuweza kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo njia ya kwanza kuu ni mgonjwa kuanza matibabu mapema kadri inavyowezekana. Lakini pia njia nyingine ya kuweza kukinga ni kufuata zile taratibu za afya, hasa katika kipengele cha ukohoaji au kupiga chafya, ambao ni pamoja na kuhakikisha kwamba unaziba mdomo na pua, aidha kwa kuvaa barakoa au kwa kutumia kitambaa laini maarufu kama leso au kitambaa cha kanga ambacho utaziba pua na mdomo wako pale unapokohoa au unapopiga chafya ili kuzuia vimelea basi kuweza kusambaa hewani. Lakini pia njia nyingine ni pale basi huyu mgonjwa akiwa na maambukizi haya, huwa tunamshauri akikohoa aepukane au ajiepushe kutema mate ovyo au na makohozi ovyo. Awe na chombo chake maalum ambacho atakuwa anatunzia yale makohozi yake, baada ya muda ataenda achimbe sehemu atafukia. Lakini pia njia nyingine ambayo tunashauri ni aina ya makazi ambayo tunayoishi. Tujitahidi kuwa na makazi bora ambayo tunajenga nyumba, tujitahidi kujenga nyumba bora ambazo zina madirisha ambayo yanaingiza hewa ya kutosha ndani ya nyumba, ili basi kuruhusu kuwe kuna mzunguko mkubwa wa hewa ndani ya nyumba. Lakini pia swala lingine ni watu kujiepusha kuwa katika misongamano isiyo ya lazima, kwa sababu tunajua moja ya kihatarishi ambacho kinaweza kikapelekea mtu kupata maambukizi ya kifua kikuu ni kukaa katika sehemu zenye misongamano. Kama kuna mtu mmoja wapo katika ule msongamano ana kifua kikuu, basi anaweza akawaambukiza wengine. Kwa hiyo watu wajiepushe kukaa kwenye misongamano isiyo ya lazima.
Mtu mwenye TB au kifua kikuu namna gani anatakiwa aishi mara baada ya kupona ili asipate tena?
Mtu ambaye alikuwa na maambukizi ya kifua kikuu akapatiwa tiba akapona, huwa kuna elimu ambayo huwa tunaitoa ambayo ni elimu kinga, ambayo inarudi kwenye zile zile information au taarifa ambazo nimezitoa hapo awali za namna ya mtu kuweza kujikinga na kifua kikuu. Kwanza, kuhakikisha kwamba anajitenga au anaepukana kukaa katika misongamano isiyo ya lazima, lakini pia anapojihisi ana dalili basi aweze kurudi katika kituo cha kutolea huduma mapema, au atakapomuona mtu mwingine ambaye ana maambukizi, ambaye ana dalili za kifua kikuu aweze kumshauri kurudi katika au kuhudhuria katika kituo cha kutolea huduma, aweze kufanyiwa uchunguzi na daktari, na hatimaye kama atakutwa na maambukizi aweze kupatiwa tiba mapema.
La mwisho kabisa, nini wito wako kwa jamii kuhusiana na kukabiliana na ugonjwa huu wa kifua kikuu?
Okay, wito wangu kwa jamii ni kwanza kuzingatia zile kanuni za kiafya, ikiwa ni pamoja na kujiepusha na kukaa katika misongamano Isiyo ya lazima ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kutupelekea au yakatuweka katika hatari ya kuweza kupata maambukizi ya kifua kikuu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba information ambayo naweza nikaitoa kwa jamii ni kwamba kifua kikuu kinatibika. Nitoe wito kwa jamii inapoona ina dalili mojawapo kati ya zile ambazo nimezitaja za kifua kikuu, aweze kuwahi mapema katika kituo cha kutolea huduma na kuweza kupata tiba mapema. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kifua kikuu kinatibika hospitali tu na si katika duka la dawa au kwa tiba mbadala au kwa waganga kienyeji au sehemu zingine. Ni kwa kufika tu katika kituo cha kutolea huduma na kuweza kupatiwa matibabu sahihi ya kifua kikuu. Tunaisii jamii kwa sababu asilimia kubwa watu huwa wanakuja katika vituo vya kutolea huduma wakiwa wamechelewa, na hivyo kwa namna moja au nyingine unaweza kukuta mtu ameshaathirika hata kwenye familia yake, ameshaeneza maambukizi. Kwa hiyo bado naendelea kuwasihi watu wanapoona kwamba amepata dalili mojawapo kati ya zile tano nilizozitaja, basi awahi katika kituo cha kutolea huduma mapema.